Namshukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo amenipa siku ya leo ya kushirikiana na wewe neno la Mungu. Kipindi hiki niko safarini kwenye huduma ya kimisheni na Mungu amenipa nafasi ya kusema na wewe tena. Kichwa cha ujumbe kinasema, je, ni sawa kuwatoza watu kwa ajili ya huduma za kiroho? Hili ni swali ambalo wengi wetu tumekuwa tukijiuliza na pengine hatuna majibu vizuri. Ni ukweli usiopingika kwamba katika huduma tunahitaji rasilimali fedha na hatuwezi kuifanya huduma kwa ukamilifu kama hatukuweza kupata fedha. Lakini pia Mungu ametuagiza katika neno lake kwamba tunapaswa kumtolea Mungu sadaka ziko za aina mbalimbali kwa ajili ya ufalme wake. Pamoja na hayo, lazima tujifunze kwamba ufalme wa Mungu haufanani na ufalme za dunia hii. Kuna namna ya uendeshaji wa ufalme wa Mungu ambao uko tofauti kabisa na ufalme wa dunia hii. Tunaposoma Luka 14:11 anasema, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Hii ni moja ya maandiko ambayo yanatuonyesha jinsi ambavyo ufalme wa Mungu uko tofauti. Wakati watu wa dunia wakitafuta wao kuinuka na kuwa juu ya wenzao, sisi tunafundishwa kujidhili, kujishusha zaidi, kitu ambacho ni kinyume kabisa na mfumo wa dunia hii katika maisha ya kawaida. Lakini Wafilipi 2:3 na 4 anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Kwa haya yote tunapoyasoma kuhusu tabia ya Yesu alivyokuwa, jinsi ambavyo alijikana nafsi, jinsi ambavyo alikuwa yuko tayari kuwatanguliza wengine, yanatuonyesha jinsi ambavyo ufalme wa Mungu tunapaswa kuwa tofauti kabisa na falme za dunia hii katika uendeshaji, kwamba watu wa dunia hii wanataka kuinuka juu ya wenzao, lakini katika ufalme wa Mungu unatakiwa ujishushe. Ndio maana anasema anayejishusha atakwezwa. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, atukweze kwa wakati wake. Hatujikwezi wenyewe, hatujiinui wenyewe. Kwa hiyo pamoja na kwamba tukiwa bado duniani tuna mahitaji mbalimbali kwa ajili ya huduma, lazima tuhakikishe tunaelewa kwamba ufalme wa Mungu unaendeshwa kwa kanuni zipi. Na pengine unajisemea moyoni kwamba umeshafanikiwa tayari kwenye maisha yako ya huduma, ingawa unawatoza watu unapowafanyia huduma za kiroho kama kuwaombea na kadhalika. Lakini nataka utambue kabisa kwamba mafanikio hayo unayoyazungumzia ni tofauti kabisa na mafanikio ya ufalme wa Mungu. Kumbuka kwamba tuko hapa kwa muda duniani na siku moja tutakwenda kukaa na Bwana milele na milele. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba tuliwekewa mipaka gani katika utumishi wetu tukiwa hapa duniani. Na si kwamba nina maana kwamba napinga mafanikio ya hapa duniani au kwamba Mungu hataki tufanikiwe hapa duniani. La hasha. Mungu anataka tufanikiwe, lakini kuna kitu anachokipinga ni pale unapotumia huduma za kiroho au karama za kiroho ambazo hukuzigharamia. Yesu alizigharamia mwenyewe, akaenda msalabani, akapaa, akamwaga vipawa. Sasa wewe unawalipisha watu, unawatoza watu. Watoze watu kwa shughuli zako za kawaida. Fanya miradi yako ya kawaida kwa akili za kawaida za kibinadamu kama watu wengine. Anzisha tuition, toa mafunzo mbalimbali ambayo ni mambo umesomea, ingawa hata hayo ni Mungu amekutia nguvu, lakini hayo tunaruhusiwa, tumeambiwa tufanye kazi. Lakini kuna kazi ilishamalizwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo hatuwezi kuwatoza watu kwa karama za Roho Mtakatifu wanapokuja kwetu tukiwapa huduma. Na ndio maana katika Mathayo 10 mstari wa 8 anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuwawezesha watu, kuwahubiri watu kwa neno la Mungu bila kuwaingiza katika mitego hii ya kuwafanya watu walipie. Huduma hizi hazilipiwi kwa sababu Bwana amezitoa bure kwa gharama yake mwenyewe, na sisi tunapaswa kuwa watekelezaji wa huduma hiyo. Ndio maana akasema mnapofanya huduma za kufufua, za kupoza wagonjwa, za kutakasa wenye ukoma, za kutoa mapepo, huwezi kuambia watu walipie gharama hiyo kwa sababu Bwana alishaikamilisha kazi hiyo yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu, na haya yanaweza yakakusumbua kwa sababu unaweza ukadhani kwamba kubarikiwa ni kuwa na mali za dunia hii peke yake. Napenda ufahamu kabisa kwamba mtu wa Mungu aliyebarikiwa ni yule ambaye anajua kusudi la Mungu la kumleta hapa duniani na kulitimiza hilo kusudi, kusimama na kusudi la Mungu na kulitimiza. Huyo mtu ndiye aliyebarikiwa. Kwa hiyo unaweza ukachukulia tafsiri ile ile ya hapa duniani ya watu wa dunia hii kwamba kubarikiwa ni kumiliki tu mali nyingi za dunia hii. Hiyo sio maana halisi. Na ndio maana siku moja mtu mmoja alipomjia Yesu akimjaribu kwa njia mbalimbali akiwa tajiri, Bwana Yesu mwisho alikuja kumwambia, kama unazijua amri, kauze ulivyo navyo wasaidie maskini. Yule mtu hakuweza kufanya chochote kwa sababu hangeweza kulitekeleza hilo katika mfumo wa kawaida wa utajiri wa dunia hii. Lakini mtu ambaye ni wa Mungu ana uwezo wa kufanya yale Mungu anayomwambia ayafanye, kwa sababu anaishi kwa imani Na si kwa matendo ya dunia hii. Kwa Mtume Paulo pia ni mfano mzuri kwamba pamoja na utumishi wake alijitahidi sana asiuze vipawa na karama alizopewa, lakini pia alijitahidi sana kufanya kazi kwa mikono yake ili kuwa na kipato kwa njia mbalimbali, ili kuepusha huu utegemezi ambao unaweza ukasababisha mtu auze vipawa, kwa sababu watu wamekuja wanahitaji huduma na mwisho wanaamua aanze kuuza vipawa. Jambo la kwanza tunaloliona kuhusu Mtume Paulo ni kwamba Mtume Paulo alitoa huduma za kiroho bila gharama. Wakorinto wa kwanza 9:18, basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Neno la Mungu hapa linatuonyesha mtumishi wa Mungu kwamba alitoa huduma yake ile mbele za Mungu akitumika bila gharama. Alitoa huduma ile bure. Si kwamba alikuwa na mahitaji ya kifedha, lakini alitambua kwamba kuna mipaka imewekwa na Mungu. Lakini jambo jingine la pili ni kwamba Mtume Paulo hakuwalemea watu. Watu walichangia kwa hiari na sio kwa kulazimishwa. Aliwashirikisha watu waweze kuchangia kazi ya Mungu, lakini ilikuwa ni kama fursa kwao na haikuwa ni kitu cha kutoa kwa lazima, kwamba lazima ufanye hivi uweze kupewa huduma bila kuchangia kiasi hiki. Korinto wa pili 12:16, lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea, bali kwa kuwa mwerevu naliwapata kwa hila. Anasema mimi sikuwalemea. Hakuwa mzigo kwa watu, alitumika akitoa fedha zake, akipata kipato kwa njia mbalimbali, ambayo tunaona pia hata katika Wakorinto wa pili 8:3 akisema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Tunaona jinsi ambavyo watu walikuwa wanatoa kwa hiari yao, watu walikuwa wanaguswa na kuweza kutoa kwa hiari yao, hawakuwa wanapangiwa. Kwa huu mfumo wa sasa hivi wa kuwapangia watu kiasi cha kutoa sio mpango wa Mungu. Mungu ana uwezo wa kutubariki kwa njia nyingi. Kama fedha hazitoshelezi, anaweza kufungua milango ya njia mbalimbali, lakini hapendi kuona kama watu wanalazimishwa kutoa, na kwa maana hiyo wanakosa baraka, kwa sababu Mungu anataka watu watoe kwa ukunjufu wa moyo. Kwa mtu akitoa kama aliyelazimishwa, anapokosa ukunjufu wa moyo, anakosa baraka kutoka kwa Bwana. Lakini pia Mtume Paulo alifanya kazi ya kuingiza kipato kwa kushona hema. Matendo ya Mitume 18:3 anasema, kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Alipata ndugu hawa kina Priscilla na Akila ambao walikuwa na uzoefu wa aina moja wa mradi huu wa kushona hema. Kwa hiyo huku akitumika, huku anashona hema ili aweze kuuza, ili aweze kupata fedha za kufanyia huduma mbalimbali, pamoja na watu pia kumsapoti kwa njia mbalimbali, lakini hakuwa tegemezi kwamba wasipotoa hataweza kufanya kazi ya Bwana. Sasa baraka za Mungu zikoje? Kimsingi, mtu aliyebarikiwa na Mungu, jambo la kwanza, unafurahia unachokimiliki. Ukishafika mahali ambapo unamiliki vitu lakini hufurahii utajiri wako, hufurahii kitu ulicho nacho, hiyo ni ishara ya kulaaniwa. Neno la Mungu linatuambia wazi katika Mithali 10:22, baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka za Bwana zinatajirisha, lakini hakuna huzuni, hakuna majuto, hakuna kuhuzunika. Maana unapokuwa na fedha za kudhulumu watu, fedha ambazo umezipata kwa njia ya rushwa, hazikupi furaha ya kweli. Unajisikia kusutwa, hata kama unacheka kwa nje, lakini ndani unalia, kwa sababu unajua hukuzipata kwa njia ya haki. Lakini pia tunaposoma Kumbukumbu 28:30 anasema utaposa mke na mume mwingine atalala naye, utajenga nyumba usiikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Hili ni neno la msingi sana kwako kwamba unapokuwa umelaaniwa, hata kama una mke mzuri, una mume mzuri, hutamfurahia. Unaweza ukafurahia wengine lakini sio wewe. Unaweza kuwa na nyumba nzuri lakini unatamani ulale nje na usilale ndani ya nyumba. Unaweza kuwa na gari zuri lakini hulifurahii, unatamani utembee kwa miguu. Kwa hiyo mtu aliyelaaniwa sio kwamba hamiliki, anaweza akamiliki, lakini anachonyang'anywa ni kuenjoy, kufurahia kile ambacho amekuwa nacho. Kwa hiyo ndio maana mtu wa Mungu unahitajika kuelewa kwamba mtu wa dunia hii anaweza akakushangaa kabisa kwamba hivi wewe inakuweje unasema unalitaja jina la Bwana unafurahi wakati huna mali kama yeye, kwa sababu hajui kanuni za Mungu zilivyo. Zaburi 20:7 anasema hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Sasa unaweza ukashangaa, unaweza ukaja ukalitaja jina la Bwana ukasafiri, ukalitaja jina la Bwana ukafurahi. Hii ndio kanuni ya ufalme wa Mungu. Unataja jina la Bwana na unafurahi, na Mungu anaporuhusu upite kwenye hali fulani unafurahi kwa sababu una Mungu, na Mungu hawezi kukuacha. Bado atakupigania kwa kuishi kwako pia, lakini hilo si jambo linalokusumbua sana hapa duniani. Furaha yako ni furaha katika Bwana. Ndio maana la Mungu linasema furahini siku zote, tena nasema furahini. Furahi katika Bwana. Kuna furaha katika Bwana na furaha katika mali za dunia ambayo ni happiness ya nje tu, sio ile joy ya ndani ambayo Haitokani na vitu vinavyopita vya dunia hii. Lakini jambo jingine, Mungu anakubariki ili uwe baraka. Mungu anapotubariki ni tofauti na dunia hii ambao wanapobarikiwa watu wanataka walimbikize, aendelee kuitwa tajiri fulani ana mabilioni ya pesa, watu wanalala njaa wengine. Lakini ukishakuwa mtu wa Mungu uliyebarikiwa, Mungu malengo yake anataka wewe uwe mfereji, uguse maisha ya watu. Sio wote utaweza kuwasaidia, lakini kuna mtu fulani anamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu umegusa maisha yake. Tukiangalia Mwanzo 12 mstari wa pili anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na wewe uwe baraka. Tunaona Ibrahimu ambaye wengi wetu tunasema ni baba yetu, ni baba yetu wa imani. Je, tunafanana naye? Maana yeye ameambiwa utakapobarikiwa, nitakapokubariki nitapenda na wewe uwe baraka. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kuelewa kwamba je, na hata kujiuliza watu wangapi wanaguswa na mafanikio yako. Nani anamshukuru Mungu anaposikia umebarikiwa? Mtu mmoja, wawili, wakimshukuru Mungu kwamba kama umebarikiwa basi nao wataguswa na baraka zako, au unabaki tu kushabikiwa kwamba wewe ni mtu uliyefanikiwa. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kujiuliza, nani unamgusa? Ni nani mtu anaishi mazingira magumu ambao unaweza ukawa unagusa maisha yake? Si mpaka uwe tajiri mkubwa. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba wewe unajua maana ya ufalme wa Mungu, maana kuna mtu fulani unagusa maisha yake. Lakini jambo jingine, Mungu hataki utegemee uwezo wako mwenyewe. Mungu anataka uishi kwa imani. Ukisoma Luka 22:35 anasema akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema la. Hawa ni wanafunzi wa Yesu ambao walitumwa kwenye huduma wakiwa hawana kitu. Mungu hapendi kukutuma ukiwa na kitu. Mungu hapendi ujione una uwezo fulani, na kama Mungu angekuwa anaangalia uwezo huo, angewaokoa matajiri ndio wakafanya kazi ya Mungu, lakini wengi wao hawajaitwa. Umeitwa wewe kwa sababu Mungu anataka aonyeshe nguvu zake kwako. Mungu anataka akutane na baraka zake mbele ya safari. Na ndio maana hawa mitume walipotumwa hawana kitu chochote, akawauliza, pamoja na kwamba niliwatuma bila kitu, mlilala njaa, mlipungukiwa? Wakasema la. Hii inathibitisha kwamba Mungu anataka akikutuma asimame na wewe mwenyewe akufungulie milango ya maisha yako. Wakorintho wa kwanza 1:26 hadi 29 anasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapungufu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba si wengi wenye uwezo wa dunia hii walioitwa. Wapo Mungu wakati mwingine anawaita wa baadhi yao, lakini si wengi, kwa sababu shida ya hawa watu wanatanguliza nguvu zao na uwezo wao. Mungu akishakuona kwamba ni mtu ambaye unajiona unaweza kwa nguvu zako, anakuacha, anatafuta mtu ambaye atategemea nguvu zake, atategemea uwezo wake, atategemea uwezo ambao Mungu amempa na sio uwezo wa kuzaliwa tu hapa duniani ambao pia ni Mungu amempa, lakini Mungu anataka akuone kwamba unamtumaini yeye. Na ndio maana akasema si wengi wenye nguvu walioitwa, si wengi wenye hekima ya dunia walioitwa. Mungu alichagua mapumbafu ya dunia, watu ambao wameonekana kama hawana uwezo, ili awekeze kwao, ili hata wanapotumika watu waseme ni Mungu amemtumia. Kweli sio akili zake huyu, ni Mungu, maana tunamfahamu vizuri. Kwa Mungu pia anataka uwe na subira. Mungu ana kalenda yake kwa kila jambo. Hapendi kwamba ulazimishe mambo katika maisha yako. Katika utajiri wa kimungu, Mungu anataka tuwe watu wenye subira. Mhubiri 3:1 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mtu wa Mungu, mara nyingi sana tumeingia katika mateso mengi, utumwa mwingi na hata madeni yasiyolipika kwa sababu tu ya kukosa subira, kwa sababu tu ya kushindwa kuelewa kwamba sisi hatushindani na dunia na Mungu ana wakati wake mzuri kwa ajili yetu. Na hiko ni kwa vile tunataka kuwahisha mambo fulani, tumejiingiza katika maumivu bila sababu. Yakobo 5:11 anasema angalieni tuwawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Mungu anatuonyesha hapo katika neno lake kwamba angalieni subira yake Ayubu. Ayubu ni mtu aliyekuwa kama sisi, lakini aliweka tumaini lake kwa Mungu na Mungu alimrudishia maradufu baada ya kupoteza kila kitu. Ninaamini kabisa katika maisha yako kwamba hata wewe unaweza. Kuna uzoefu mwingi wa kukushirikisha. Mimi pia katika maisha yangu nimemuona Mungu kwamba wakati mwingine unapokuwa na mahitaji Mungu anajitukuza, na Mungu anaweza akamtumia mtu kukubariki, anaweza akatumia watu wa Mungu, akatumia watu mbalimbali ili na wewe pia ufanyike baraka kwa watu wengine. Mungu anataka kile unachokipokea basi wale ambao hawana uwezo uwafikie. Kwa wakati mwingine naenda kwenye huduma ambazo Naona wale watu ni huduma changa, hazina uwezo, basi na wasapoti na mimi kwamba nitagharamia usafiri wangu au nitagharamia malazi ili niweze kuwafikia, kwa sababu wapo ambao walinibariki. Sijaendi kila mahali kwa mfumo ule ule kwa sababu tu ya tamaa za dunia hii. Kwa Mungu anapokubariki ni ili ufanyike baraka kwa mtu fulani, lakini pia Mungu anapofungua milango upande huu, anafikiri upande ule wa pili, wewe Mungu atakuwezesha kutumia baraka hizo zifikie upande mwingine. Mungu ana sababu katika kila anachokifanya katika maisha yako. Tunahitaji msaada wa Mungu kama watumishi ili tutambue kusudi la Mungu, kwa sababu tumeaminiwa uwakili. Mungu ametuamini. Wakili ni mtu ambaye amepewa kusimamia mali ya mtu mwingine, sio ya kwake. Hiyo ndio kazi tuliyopewa ya uwakili, na hivyo tutadaiwa. Tunahitaji Mungu atusaidie sana kama watumishi wake. Nikusomea maandiko mawili ninapomalizia. Ezekieli 34:2 anasema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii waambie, naam hao wachungaji Bwana Mungu asema hivi, wale wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe, je, haiwapaswi wachungaji kuwalisha kondoo? Kwa hiyo kuna mambo ambayo wachungaji hawa walifika mahali wakawa wanajihudumia wenyewe. Hata wanapoendelea kubarikiwa hawagusi maisha ya mtu yeyote. Hatuwezi kuwasaidia watu wote, lakini lazima tutambue watu fulani ambao wanahitaji kuguswa kwa sababu ya maisha wanayopitia, na hili ni la muhimu sana kwa kila mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu. Lakini Ezekieli 34:10 anasema, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Hapa tunaona kwamba kuna watumishi ambao walifika mahali mpaka wale kondoo wakawa ni chakula chao, wanawapangia wakitaka chochote wanafanya kuwapangia, wao hawana la kufanya kwa sababu wamesema mchungaji, kwa sababu wamesema askofu. Haya mambo tunahitaji kubadilika. Mungu ana mipango yake juu ya maisha yetu, ana njia nyingi za kutubariki na ana wakati aliyoupanga. Kwa hiyo tunapowashirikisha watu kuhusu utoaji, tusiwalazimishe. Pale ambapo tunaona hatukufikia malengo, tuendelee kumuomba Mungu, pengine si wakati wake bado, pengine kuna wakati mzuri alioandaa kwa ajili yetu mbele. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Watu wanapokuja kuombewa, wanaombewa kwa karama za Roho Mtakatifu za kuwaponya na kuwafungua, kama kweli zimetoka kwa Bwana, kama kweli zimetoka kwa Roho Mtakatifu, hazitakiwi kulipiwa. Unapolipisha watu, maana yake umetoka nje ya kusudi la Mungu na lazima utahukumiwa, kwa sababu Mungu amezitoa bure, anataka tunapofanya huduma zile na sisi tutoe bure. Mungu akukumbushe na kukusaidia wewe ambaye bado unaendelea kupangiwa kiasi cha kutoa kila wakati, na wewe ambaye unawapangia watu wakati neno la Mungu limeweka wazi. Fanya shughuli nyingine. Iko miradi mingi unaweza kuifanya nje ya kumtumikia Mungu na wala hujakatazwa. Ifanye huko nje, lakini endelea kutumika kama Mungu alivyoruhusu katika neno lake. Mungu akuwezeshe kusimama katika haya. Baba, katika jina la Yesu na kuomba Mungu mtie nguvu ndugu huyu, pamoja na kwamba mahitaji ya fedha ni makubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini sisi si watu wa kulazimisha kwa kuchangisha watu kwa nguvu. Naomba Mungu ukatusaidie, ukatubadilishe, ukamsaidie kila mmoja aliyesikia ujumbe huu ambaye bado anategemea mfumo huu wa kutoza watu ndipo awafanyie huduma za kiroho. Akumbushwe kwamba hili neno limekuja kwa ajili yake na anapaswa kubadilika. Na wale wote ambao wanadhani kwamba huduma hizi zinatolewa kama za waganga wa kienyeji za kwenda kulipia, nao wafunguke, maana watahukumiwa kwa sababu wanalijua neno la Mungu na bado wanaenda kinyume na neno la Mungu. Watahukumiwa kwa kwenda kununua huduma ambazo zimetolewa bure na Bwana Yesu. Na kusihi msaidie kila mmoja ili epuke hukumu itakayokuja. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.